Hivi karibuni Sweden imependekeza watoto chini ya miaka 2 wasitumie skrini kabisa. Watoto wa chini ya miaka 2 hawataruhusiwa kutumia simu, kukaa na simu wala kompyuta. Pia kwa watoto wenye umri wa miaka 2 mpaka miaka 5 watatakiwa kutumia muda wa skrini usiozidi saa 1, na watoto wa miaka 6 hadi 12 watapaswa kutumia saa 2 kwa siku. Sheria hizi mpya zimeanza kuwa na nguvu na kupendekezwa katika baadhi ya mataifa duniani baada ya ripoti kuonyesha matumizi ya simu kwa watoto wenye umri mdogo yanaathiri ubongo, ukuaji, macho na shughuli za mwili. Matumizi ya juu ya vifaa vya kidijitali yanaweza kuathiri usingizi kwa maana ya kuharibu utoaji wa homoni za furaha na afya ya akili kama vile dopamine, melatonin, cortisol na serotonin, na pia kuathiri shughuli za mwili. Pendekezo kama hili pia lipo katika nchi za Marekani, Ireland, Canada, Australia, Ufaransa, ambapo pia Ufaransa ina masharti makali zaidi kwa watoto chini ya miaka 3 hawaruhusiwi kutumia simu kabisa. Wakati huo huo, mataifa mbalimbali yakiendelea na kampeni ya kuzuia matumizi ya simu kwa watoto walio na umri mdogo, kampuni ya Apple imezindua iPhone 16, ambapo mabadiliko mapya ya iPhone 16 za mwaka huu ni pamoja na: kwanza, iPhone 16 zimebadilika ama zimebadilisha muonekano wa kamera na maboresho katika uwezo wa kupiga picha na video. Kingine, iPhone 16 ya mwaka huu betri yake ni kubwa zaidi. Batani mpya pia za kupiga picha na kurekodi video zimeboreshwa zaidi. Lakini pia iPhone 16 zitakuwa na akili bandia ya Apple Intelligence. Kingine, zitawezeshwa ama zitakuwa connected na mawasiliano ya satellite. Na cha mwisho, iPhone 16 itakuwa na uwezo mkubwa wa games. Mimi ni Clement the Hero.